Sintofahamu huwepo katika ndoa na huenda ikachangia wazazi wawili kutengana au kuachana. Katika kipindi chetu kipya cha Jamvi Kuu tutazungumzia swala la ulezi wa pamoja licha ya wazazi wawili kuachana. Nikiwatambulisha wageni wangu, upande wangu wa kulia ameketi mama wangu kipenzi, Mama Fatma, ni mshauri. Tumejuana naye kwa kipindi kifupi, lakini nahisi kwamba tuna connection fulani na yeye. Karibu sana.
Asante sana, shukrani.
Anayefuata ni Kitunzi, pia ni mshauri, na karibu sana Kitunzi.
Asante sana kunialika katika Jamvi Kuu.
Nahodha wa kipindi ni mie wenu Fardosa Hussein. Karibuni. Nini maana ya ulezi wa pamoja licha wazazi wawili kutoishi kwa pamoja? Kwa lugha ya Kimombo ni Co parenting.
Naam, asante Fardosa kwa huu mjadala mzuri ambao utaekeza ama utaekea wazazi wawili kuelewa kwamba japo uhusiano utaingia chachu, lakini kuna kule wanaweza kusaidiana ama walee washirikiane kulea wale watoto. Maana wale watoto huyu ni baba na huyu ni mama. Kwa hivyo co-parenting kwa jina la kimombo ni ule uhusiano ya kwamba japo tuliachana, japo wewe utapenda kuambiwa uli move on, lakini kwa kulea hawa watoto tutawalea pamoja, majukumu pamoja, kushirikiana kwenye kila kitu katika kiafya, kishule, malezi na kuangalia mpaka tabia ya mtoto, ambalo ni jambo muhimu sana.
Malezi. Kitunzi.
Naam, ni sawa kusema kwamba co-parenting au malezi ya pamoja ni pale ambapo wazazi waliotengana wanakubaliana kwamba licha ya wao kuwa na tofauti zao na kuachana, kwamba malezi ya watoto lazima yaendelee. Kwa hivyo wanakubaliana kwamba watawalea watoto kwa pamoja, ingawaje wao wenyewe hawaishi pamoja.
Hawako pamoja.
Naam. Na hiyo inapelekea kwamba kutakuwa na changamoto nyingi na pia kutakuwa na faida nyingi kutegemea na mkataba wao. Kwa sababu wakati mwingine changamoto zinatokana na hali kwamba huyu mzazi aliyeachika kwa mfano ana machungu yake, na wakati mwingine watu wakiachana kuna hasira, na hii hasira ndio huchangia kwamba malezi yanakuwa magumu, lakini si jambo gumu ikiwa watakubaliana.
Kabisa. Si jambo gumu. Na je, kuna tuseme kwa mfano, mimi nimeachika na mamangu, my ex-husband.
Naam, naam,
Na si kwa ubaya, lakini pengine ni mtu ambaye ni mwenye anatumia mihadarati, yani si mtu mzuri.
naam, naam,
Umenishika? Si mtu mzuri. Mimi sitaki mtoto wangu awe ama namtembelea ama akuwe kwa yale mazingira ambayo sio ya kufurahisha.
ya kufurahisha. Naam.
Itakuwa vipi sasa?
Ni muhimu kwa...
Yule mtoto anahitaji babake, lakini mimi naye siwezi kukubali mtoto wangu awe katika yale mazingira mbaya ama yeah.
Naam. Unajua pia katika sheria ni kwamba kitu kinachopewa kipaumbele watu wanapoachana ni maslahi ya mtoto, the interest of the child. Kwa hivyo mtoto lazima kwanza maslahi yake yawekwe mbele. Kwa hivyo ikiwa mtoto anahisi kwamba ama wewe kama mzazi mmoja unahisi kwamba mazingira fulani hayafai kwa mtoto wako, basi hata sheria yenyewe inamkinga yule mtoto kutokana na yale mazingira. Kwa hivyo hata ikiwa mtachukua labda njia ya mahakama, itaamuliwa kwamba mtoto aishi katika mazingira ambayo yanamfaa yeye. Ikiwa labda mzazi mmoja mlevi kupindukia au mazingira anayokaa si mazuri kwa malezi ya mtoto, basi inaamuliwa kwamba mtoto akae na mzazi ambaye mazingira ni safi, kule anakokaa ni kuzuri, na watu wanaoishi nao na kutangamana nao hawatamdhuru yule mtoto kwa njia moja au nyingine.
Au nyingine.
Naam.
Na ikiwa mtoto anasisitiza kwamba mimi nataka kuona babangu.
Sasa pale ndipo inakuwa ni co-parenting ya makubaliano. Kwa hivyo utakubaliana labda na yule mzazi ambaye hutaki mtoto aende kuishi kwake, iwe ni baba au mama. Mtoto anaishi na wewe kwa mfano, Lakini ana haki ya kutangamana na babake.
Ba kabisa.
Na babake labda mlevi chakari, anatumia mihadarati na vitu kama vile, na hutaki mtoto aende katika yale mazingira.
Mhm. Mhm.
Mnaweza kubaliana mkakutana mjini mahali open in public, akakaa na baba yake wakacheza katika bembea, kuwe na outing, lakini mradi tu yule mtoto apate kutangamana na kubond na yule mzazi.
Mm. Mhm. Okay. Okay. Ba. Oh.
Naam, lakini katika mazingira ambayo ni friendly kwa yule mtoto.
Okay.
Naam.
Mi bila kusikitisha, Fardosa, ni kujiuliza.
Mm.
Sasa wewe kama mke ama kama mama unajililia, hutaki mtoto wako atangamane na babake ni wa mihadarati.
Na ule. Mm.
Swali likubwa ni hii mihadarati, huu mume alianza lini? Maana kama wewe mlianzana na huu mume wako akiutumia na unajua anatumia mihadarati, hukujua kwamba hii mihadarati inaleta shida katika maisha yako ama katika maisha ya mtoto wako.
Ulikuwa unajua? Mm. Mhm.
Kwa hivyo la muhimu, before tuende tukatafute pali huko kando pali watu, la kwanza ni wewe ukiingia katika ndoa, ukifikia
Mhm.
Kuna haki.
kuzaa, lazima uwe unajiuliza wewe unaenda kuzaa na nani, uelewe mtu wako ni wa aina gani,
Mhm.
Naam.
na uelewe kabisa maadili ya mtu ni gani.
Naam.
Kwa hivyo si kinga kwanza kama kuelewa.
Mhm.
Lakini anaweza anza hata tukiwa tumeoleka.
Itategemea anaanza kwa nini, anaanza kwa nini, ni shida zile mmepata katika ndoa, ni mambo yake ya kihuni, na mambo yake ya kihuni akianza kama mke na juhudi nyingi zimefanywa, wengi huacha.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na wale huwa hawaachi, mikakati huanza hata hiyo hiyo wakati huo. Maana mpaka hata wazazi wake wataingilia, kila mtu ataingilia, kama ni misikiti, kama ni kanisa wataingilia, kila pahali wataingilia. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo inaitwa ni collective responsibility.
Mm. Okay.
Lakini siku hizi collective responsibility iko wapi, Fardosa?
Hamna.
Hapo sasa.
Iko wapi siku hizi? Tulikataa.
Kabisa.
Tukasema sisi mambo ni leo,
Mm.
Kila mtu njia yake.
kila mtu njia yake, na ukimfikia sana na kwambia hii ni maisha yangu,
Mm.
Kabisa.
Naam.
usinidadisi. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana kuona watoto ni malaika wanakuja kwenye dunia, alafu wanajipata wako katika ile state of confusion ama ile sintofahamu.
Mhm.
Maana hata mara nyingi tunapenda sana kusema waume, waume, waume.
Waume.
What about wale wamama wabaya? Eh?
Mhm. Na wapo wengi tu.
Hapo bado hapo hutaki kusikia.
Wapo wengi sasa, wengi sana.
Si wote lakini.
Na tatizo ni kwamba jamii pia huchukulia kwamba mara nyingi mwanaume ndiye atakayelaumiwa.
Mhm.
Hata ndoa inapovunjika itakuwa huyo mwanamke hangemuacha bure, lazima pana
Aha.
Ni kweli.
sababu, lazima huyo mwanamume ndiye ana tatizo.
Aha. Mhm.
Lakini mara nyingi ukidadisi zaidi utapata mwanamke ndiye aliyekuwa shida.
Mm.
Exactly.
Lakini jamii inatazama kwamba mwanamume ndiye ana matatizo, watu wote watamhurumia mke, seme ah, fulani kaachika, kateswa na kadhalika.
Kichuzi nahisi kama unaegemea pande wa wanaume lakini haina shida.
Mm. Siwaegemei.
Si kuegemea Fardosa, unajua ukweli wa mambo ni ati kuna wakati ulikuwa kwamba tulikuwa tunasema waume, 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 lakini wakati huu wa sasa
Ukweli wa mambo ndio huo. Eh. Mm.
Ni wanawake.
wake tumezidi sisi ndio, na haijalishi kama umesoma dini ama hujasoma dini,
Hujasoma.
Mm.
wake tumevaa mambo mabaya, akili zetu tumezijaza mambo ambayo hayaeleweki. Unakuta mpaka hata msichana kuelewa, ndio hata uende uzae na huyu mtu wa mihadarati, utakuta mpaka msichana mwenyewe akichukua nini, akitumia mihadarati.
Mhm.
Mwenyewe.
Wengi wanatumia mihadarati wakiwa miwili,
Mm.
Mm.
wakiwa wawili. Lakini sasa mimba nini, uzazi, we waacha. Alafu sasa ukishazaa tena, na wewe ndio mlikuwa muandamani, hata hutaki mtoto akaribie nani. Kwa hivyo mama vile ameumbwa kitambo aanze, mama ameumbwa akiwa kunacha, wa kulea na kutunza.
Mhm. Naam.
Mhm.
Kutoka kitambo, kutoka zama zile uliumbwa. Ati ukiwa katoka dogo mama, yeye kazi hiyo ndio kazi yake kubwa. Kwa hivyo mama, tukikubali kufanya kazi yetu katika kila ango, katika malezi, because wale tunalea ndio waume wa kesho.
Mm. Mhm.
Unaona, utapata hakuna shida kubwa tutapata kesho. Lakini mama tumejitendekeza, wasichana tukiolewa ndio hao sisi, wale wasichana wanazaliwa nao ndio hao.
Mhm. Mhm.
Mtoto wa kiume unakuta sasa hata hiyo mihadarati akichukua ni yale maisha yako nao mazito, akijaribu kubalance yale mwenendo wake na hao wake.
Mazito. Mm.
Kumbuka mke ni mamake, mke ni mke wake, na mke na pia ana pia mtoto wake, a daughter.
Mm. Yes.
Naam.
Mm.
All these are women agenda ambao wako katika maisha yake.
Mm.
Sasa niambie atayabalance aje?
Kabisa. Kuna baadhi ya wazazi wanapoachana wanajaza watoto na maneno ya sumu. Pengine ako naye anamwambia babako mbaya, babako sijui mjinga, mamako akafanya hivi. Yule mtoto anaanza kumchukia mzazi kama ni babake ama ni mamake, Kwa yale ule mzazi mwenzio anamfeed yule mtoto. Kwa wazazi kama hao, wasia kwao unapatia wasia gani?
Kwanza kabisa ni muhimu kutambua kwamba hata ikiwa umeachana na mwenzako, yule mzazi atabaki kuwa mzazi wa mtoto wako. Kwa sababu yule mzazi mkiachana, ndoa ndiyo imevunjika, uhusiano ndio umevunjika kati yako naye, lakini uhusiano wa yeye kwamba yeye ni baba haujavunjika.
Imevunjika itabaki.
Baba anabaki kuwa baba, mama anabaki kuwa mama.
Baba.
Kwa hivyo ni kosa sana kumjaza mtoto sumu dhidi ya yule mzazi mwenzako. Kwa sababu unapofanya vile, kwanza unamdhihaki mwenzako, unamdhalilisha mbele ya mtoto, unamkosesha heshima. Jambo la pili ni kwamba mtoto atakapokuwa, labda atakuja kufahamu kwamba uliokuwa ukiyasema si kweli.
Sio kweli.
Labda ulimwambia babako hata hatusaidii, lakini baba kumbe ndiye anayetuma karo kule shuleni. Lakini kwa vile mtoto hamuoni na wewe umemkinga mtoto hivi kwamba hata hawezi kukutana na huyo baba, yeye anakuwa akijua kwamba mimi aliyenisaidia ni mamangu.
Babangu alinitenga. Aha.
Baba alituacha, hatupendi.
Na inafanyika.
Kwa hivyo mtoto anapofikia teenager, kisha labda kwa njia moja nyingine anapata kutangamana na babake, anagundua kumbe mama alinihadaa, alinidanganya. Kwa hivyo inajenga resentment kwamba anarudi kukuchukia wewe.
Kabisa. Wewe.
Naam. Kwa hivyo ni vizuri kutahadhari sana, usije ukamjaza maneno mtoto ambayo yatamwathiri baadaye ama ataathiri hadhi yake na hata uhusiano wake na yule mzazi mwingine.
Na okay.
Naam.
Na nikiongezea Fardosa, jambo la kueleweka ambalo tunahusia na tunahusia wazazi wote ni kwamba huyu mtoto kama ni mimi mtoto mke na mjaza mtoto wangu amchukie babake, natakiwa nianze kama mzazi ni makinike, nijue huyu mtoto si mke mwenzangu. Kama ni mke mwenzangu, si mke mwenza ndio nimpe maneno ya nani?
Si mke mwenza.
Ya huyu mume. Because huyu mtoto no matter vile nitamuona ule mzee, huyo ni babake, huyo ndio hero wake, na hana mwingine katika hii dunia atakuja kupata. Kwa hivyo unaharibu ama unaingilia uhusiano ambao umeumbwa ama uko dhibiti ama ndio unaweza kudhibiti mapenzi yote katika hii dunia.
Naam.
Kwa hivyo usiingilie yale mapenzi. Yale mapenzi na mara nyingi unakuta mama sisi husema mapenzi yako na mtoto wako it's just natural because of the umbilical cord,
Naam.
Na ile sharti.
kunyonyesha nini. So hii chuki ingine kubwa unataka kwenda kuuzia we mume ushinde ukionyesha mtoto wako vile mamake ni mbaya, ama we mama uoneshe mtoto ule mtoto already uhusiano wako na wewe it's guaranteed.
Naam.
So wewe chukua nafasi yako, alafu ule mume hujui ni wakati gani utamhitaji mume gani au utahitaji mama gani, na ushampakiza, atasaidia mtoto? Hawezi.
Na pia ni vizuri wazazi kukumbuka pia kwamba wewe kama mwanamke unaweza kupata mume mwingine akakuoa na akakupenda hata kuliko yule mume wa
Exactly.
Mume wa kwanza.
kwanza, lakini yule mtoto hawezi kupata baba mwingine.
Aha.
Exactly.
Kwa hivyo muheshimu yule baba, muheshimu. Usije ukajaza chuki,
Mpaka umeshtuka.
We.
usije ukajaza chuki kwa huyu mtoto. Wewe utaolewa ukapata mume mzuri anakupenda, lakini yule mtoto baba anabaki kuwa baba.
Hawezi pata.
Na kama ni mama ndiye aliondoka, labda kwa njia moja nyingine, wewe unaweza kuoa kama mwanamume ukaoa bibi mwingine, akawa mama kambo mzuri kwa hao watoto, lakini yule mama anabaki kuwa mama. Kwa hivyo tunza hiyo heshima idumu.
Hey, hey, hey.
Naam.
Kuna swala lingine hapa. Watu wawili wakiwachana, si wote tena wanarudiana.
Naam.
Kila mtu anaanza kuanza maisha yake upya na mtu mwingine fulani, si ndio?
Naam.
Mume anaenda kuoa mke mwingine, mke naye anaolewa kwingine.
Naam.
Ni njia ipi sahihi bora mimi kufanya ulezi pamoja bila mimi yani mume wangu kahisi kwamba yani kuna jealousy, anahisi vibaya, Fardosa siku hizi yako so connected kwa huyu na ex wangu.
Na ex.
Njia ipi sahihi tunaweza fanya?
La kwanza, hilo jambo huleta tatanishi kubwa sana. Maana uambiwe penzi bila wivu si penzi.
Kwa hivyo wivu ni kawaida, wivu upo tu.
Wivu upo,
Na utakuwepo.
Wivu upo na utakuwepo. Lakini kama wewe mwenyewe ambaye ni mzazi uliachika na ukaachika na watoto na una makini, maana mara nyingi yale mambo yanakosa katika ndoa, mara nyingi sisi husema ndoa ni mfumo, it's a system ya. Lakini sasa unakuta watu wengi hawaelewi, ama mimi sielewi. So kama ule mfumo huko mpaka wa kuweza kuaminiana Na kuweza kuhisia na nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hata huu mume mgeni huyu ataelewa kwamba Fardosa ako na ule mume wake wa zamani, na akienda tu anaonana na watoto na wana lingine. Na wewe pia, na wewe uchunge hadhi yako, maana sasa hutamnyamazisha huyu mume mpya kwa kila akikaa akiambiwa my husband, my ex, kila ukikaa my ex, baba watoto wangu, baba watoto, mwanaume halali hali, baba watoto
Halali, halali kwa amani.
Sasa ningemuitaje kama simuite my ex, nimuite
wangu. La kwanza baba
Baba fulani, babake Juma, babake Hassan, hivyo ili ile heshima idumu.
ama babake Juma ama okay. Ile heshima idumu.
Idumu.
Na pia jambo lingine labda kuongezea pale, ni vizuri kuwa na uwazi,
Exactly.
Exactly.
openness, kwamba ikiwa unataka huyu mtoto labda akutane na huyo babake ambaye ndio ex wako na wewe umeolewa, ni vizuri kumfahamisha mwenzako kwamba kila Jumamosi tulikuwa tumekubaliana na yule kwamba kila Jumamosi saa 8 anawachukua watoto wanaenda ku hang out, alafu anawarejesha.
Ya kabisa. Una marefu.
Kwa hivyo hata mnaweza kuandamana na huyu mume wako mkapeleka mtoto akamsalimu mwenzake yule, wakaheshimiana ili ule uwazi udumu.
Mpeleke watu,
Isiyo kwamba wewe ndio unajificha ficha tu kwenda kukutana na yule, ama simu ikipigwa mara umetoka nje kupokea, naongea na babake fulani.
mpeleka mtoto.
Hakuna tunachopanga, ukiulizwa hakuna tunachopanga kingine, ni watoto tu, ni watoto tu. Kwa hivyo kuwa na uwazi, wacha hata naye mwenyewe akamfahamu, wakajuana, ili pia ile heshima na trust ikadumu kati yenu. Lakini ikiwa kwamba utafanya mambo yako kwa siri, basi inakuwa vigumu sana kwa mwenzako kuamini, na pale ndipo mizozo huanza.
Alianza kabisa.
Ukapata amekuchukia wewe na hata amechukia hawa watoto, kwa sababu anaona watoto ndio chanzo cha kutengana kwenu na kukosana kwenu.
Watoto.
Kwa hivyo watoto pia wanakuwa ni jambo ambalo linasababisha ugomvi kati yenu, na watoto wakiwa hivyo pia na watoto wanaathirika mnapogombana nyinyi. Kwa hivyo ni vizuri kuwa wazi.
Al Amana Hospital is a state-of-the-art healthcare facility providing general, specialized and referral services at the heart of Wajir County. Services we provide include inpatient, theater, accidents and emergency, maternity services, laboratory, counseling services, pharmacy. The hospital has set the standard for comprehensive healthcare, and its dedicated staff, advanced facilities, and state-of-the-art technologies have earned the hospital a great reputation as a leading medical institution in the region and beyond.
To ambazo wazazi wanapitia.
Changamoto ni nyingi sana na zaweza kuwa hakuna. Ni nyingi pakikosa vile Kituzi amesema, pakikosa uwazi na kuelewana.
Wazi.
Because kama mliachana na huyu mume ama na mke na ukaanza kuchumbiwa na mwingine, pale katika kuchumbiwa hapo ndio unaweka mambo yako paruanja. Nilikuwa nimeolewa na nikaachika, niko na mtoto ama watoto wanaishi na mamangu ama naishi nao ama hata wanaishi na mume wangu, huyu alikuwa mume wangu, unaona, na mimi huenda nikachukua.
Mtoto,
So huyu mwenye anaingia katika ndoa atakuwa na taswira kamili kwamba wewe kuna ile maisha ulikuwa unafanya nini, unaendelea na uko sawa.
Ukaishi.
So hata akiingia ataingia kujaza pengo.
Pengo.
Lakini unakuta watu wengi, hivyo Kituzi amesema ni kuficha. Kuficha, kuficha, kisa na maana ukiuliza mtu anakuambia sitaki kumhurt mwenzangu. Hasa unauliza hii kuficha na kuongea uwazi ni gani itahurt? Kuongea uwazi hutamhurt. Ukificha ndio unafanya nini?
Utamhati.
Unamhurt. Ya pili, watoto, ile kujaribu kuweza kubalance emotions zao katika huu wakati ana mzazi huyu, ana mzazi huyu, inakuwa ni wakati mzito sana.
Ngumu sana.
Akienda kule kuna amri hizi, akienda huku kuna amri hizi, inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Akienda huku kuna na hajazoea maisha wale.
Hajazoea maisha ya wale, unapata mtoto hapo katikati anapotea. Kuna kitu kinaitwa mtoto anakuwa based na culture. So culture yake inafanya nini? Ina erode, inakuwa hapo, inapotelea hapo.
Inapotea.
So changamoto ni nyingi. Kituzi ataendelea na zingine.
Alafu kuna wale wazazi, changamoto ambayo inatokana na kwamba mzazi anamjaza sumu yule mtoto, hasa yule ana jukumu la kumlea mtoto ama anaishi na wale watoto, anaanza kuwaeleza kuhusu ubaya wa yule mzazi mwingine. Kwa hivyo pale kwanza unawaathiri watoto kiakili, na pili unamdunisha mwenzako ambaye ni mzazi, ambaye pia anaweza kuwa anajitahidi. Na wanaume wengi ndio hupitia hiyo shida. Utapata kwamba mwanamume kazi yake tu ni kutuma M-Pesa.
Ameambiwa tu kazi yako wewe tuma pesa.
Bonyeza.
Unatuma pesa, unatuma pesa, lakini kule kutangamana na watoto hupewi kwanza ruhusa.
Mhm.
Hata kama sheria imekuruhusu, inafika hiyo siku mama anatafuta tu vijisababu hata upatani na watoto.
Bado tu. Mhm.
Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu yule mzazi anakosa ile relationship na watoto wake.
Mhm. Mhm.
Na watoto wakikua bila mzazi mmoja, pia kuna zile changamoto wanakumbana nazo, hasa kiakili, kwamba anakuwa na kukosa identity, hajifahamu, anakosa ile self esteem.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuna jukumu muhimu sana la baba katika maisha ya mtoto na kuna jukumu la mama katika maisha ya mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pale ambapo anakuwa tu na mama na mama mwenyewe akafanya kumjaza sumu dhidi ya baba.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo anakuwa akiresent yule baba, na kama ni mtoto wa kike ataanza kuresent wanaume, sema wanaume wote ni sijui kama nitasema shaku msimatusi, mara ni mbwa, mara ni nini na kadhalika.
Mhm. Hivi hivi. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo ni vizuri kwa mzazi kuwa makini kuhakikisha kwamba hamdunishi mwenzake hata kama wana machungu naye.
Mm.
Machungu yenu watu wazima ni yenu wawili, usimhusishe mtoto.
Baina yenu.
Exactly.
Naam. Kwa hivyo na pia jambo la pili ni pale ambapo unakuta kwamba their schedule haipatani.
Mm.
Kwa mfano, ikiwa mama ana kazi zake na biashara zake, baba ana kazi zake na biashara zake, unakuta kwamba hata wakikubaliana wakati fulani kwamba ndio utakuwa na mtoto, yule baba hiyo siku hapatikani, labda ndio yuko kazini na mama ndio labda ndio off day yake, anataka kuwa drop watoto.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta kwamba baba naye yuko kazini, kwa hivyo hawezi kuwa na watoto. Kwa hivyo ile kumari ama kuoanisha nyakati zao na schedule yao huwa pia changamoto.
Ni ngumu.
Kwa hivyo unakuta mmoja anakuwa favored, yule anaishi na watoto anakuwa na muda mwingi zaidi na watoto kuliko yule mwingine ambaye anawakosa watoto wake na anataka kuwa katika sehemu ya maisha yao.
Mm. Anakuwa sana. Mm.
Naam.
Tukimalizia, Fatma,
Naam.
Naam.
mimi nimeoleka na mume ambaye ako na watoto.
Naam. Mm.
Amemleta watoto wamekuja kuishi kwangu. Mimi si mamao. Kuna ile changamoto. Watoto pengine unajua naambiwa mama kambo ni mbaya, mamako hivi.
Mama kambo. Mm.
Mimi najaribu kumleta yule mtoto karibu yangu, lakini naona kama
Mm. Amekataa.
Inakuwa vigumu.
so mwanamke kama huyo ni yapi anafaa kuzingatia kuhakikisha kwamba ndoa yake naye, unajua kwa sababu itakuwa ni stress sana.
Mm.
Anafaa kuzingatia yapi?
La kwanza, huyu mtoto ambaye ameletwa ndio aje akukubali wewe kama mamake wa kambo, mamake mdogo. Ya kwanza inatokamana na tabia huyu mtoto kutoka kule malezi alianzia.
Penye alitoa. Aha.
Kwa hivyo kama mtoto ni mtoto wa kuelewa na kusikia, itakuwa wepesi kwako.
Mhm.
Na of course lazima patakuwa na ile rejection, wanaona mama yetu, wengine wanasema mama yetu alikufa, mwingine mamangu aliachika, huyu amekuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima wewe uwe na subra ya hali ya juu.
Mm.
Uwe na subra kubwa, a lot of patience, na kuanza kuelewa hawa watoto. Na urudi uelewe ule mtoto mkikosa kuelewana atakunyima mpaka wewe nafasi na amani ndani ya ile familia.
Na raha. Mhm.
Kwa hivyo inakupelekea chochote kile ung'ang'ane ndio muweze kufanya nini?
Mhm.
Kuelewana na huyu mtoto ama na hao watoto waweze kukuelewa na wewe waelewe.
Mhm.
Na jambo jingine ni vizuri nyinyi wawili kama wazazi pia mgawane hizo roles vizuri sana.
Mm.
Kwa sababu mimi kama baba ambaye ninaingia katika ndoa hii na watoto ambao nilikuwa nao awali, wewe unakuja na wako,
Mm.
Mhm.
kuna vile ambavyo ninawafahamu hao watoto kuliko wewe.
Mhm.
Nawafahamu karakta zao vizuri sana.
Mhm.
Kwa hivyo hawawezi kunichenga akili.
Mm.
Kwa hivyo ikifikia hasa mambo kama ya kutiana adabu na nidhamu, ni vizuri mkaelezana vizuri kwamba wewe jukumu lako litakuwa vipi katika
Mhm. Mhm.
Mhm.
kutiana nidhamu.
Mhm.
Ili kwamba mtu asihisi kana kwamba, hasa wanawake wahisi kana kwamba mbona unanichapia watoto hivyo?
Ana mtoto eh.
Mhm.
Kwa
Hata mimi lazima nisikie vibaya.
Ah.
hivyo ni vizuri kuwasiliana. Na muhimu zaidi kama mwanamke kuwa na ile subra jinsi Fatma anavyosema.
Mm.
Alafu jambo jingine ni kwamba ikiwa ni wakati wa kudiscipline watoto, mtoto amekosea, muonyeshe yule baba, hasa baba huwa na changamoto sana ikifika ni kudiscipline watoto ambao walikuja na mke, kwa sababu anakuwa careful, hataki kwa sababu anaona akiwachapa anakuumiza wewe.
Mhm. Kabisa.
Anakuumiza wewe.
Hiyo inaumizanga sana.
Kwa hivyo ni vizuri kuwaelekeza ku respect authority.
Aha.
Mwambie huyu ndio baba, na akisema hili ni kosa ni kosa, nami namuunga mkono.
Mm. Kosa. Mm.
Amesema vipi? Akikuja kwambia dadi anataka kunichapa, mwambie ulimfanyia nini dadi?
Mhm.
Mm.
Sasa mpeleke pale, mwambie dadi unataka kumchapa, lala hapa. Dadi muweke. Kwa hivyo kwa kufanya vile, kile unamfunza mtoto ni kwamba huyu ndio symbol of authority katika nyumba
Mhm.
Sivyo eh, ni
hii,
Now, yeah.
kweli.
na ukimvunjia heshima umenivunjia mimi
Nisha mimi
Pia mimi
heshima. Kwa
pia.
heshima.
hivyo ni vizuri kuwa na hekima katika mambo yale.
Okay.
Naam.
Sawa mtazamaji, kadi tamati ya kipindi, hadi tena tunapokutana wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tunakutakia kila la kheri. Kwa heri.